Hivyo, manake huduma zinafanyika vizuri. Chief of Staff, kabla sijawa mkuu wa mkoa hapa, Mwananyamala, Amana na Temeke zilikuwa ni hospitali zinazoongoza kwa kulalamikiwa. Kulalamikiwa kwa mambo mengi tu. Na waandishi wa habari walikuwa nafika kipindi wanaenda mahala pale kwenda kuona matukio mabaya yanayofanyika mahala pale. Simu yako mzee kidogo. Kwa haya mambo yaliwavunja moyo wananchi, lakini mbaya zaidi yalitukatisha tamaa sisi serikali, kwa sababu watu wa afya wakifanya vizuri inapatikana heshima serikalini. Lakini mwaka jana na mwaka huu Amana, Temeke na Mwananyamala, Muhimbili, Ocean Road wameendelea kufanya vizuri, na hata idadi ya malalamiko ya wagonjwa yamepungua kwa kiwango kikubwa sana. Nao wanastahili pongezi. Kwa sababu hizo, na sisi kama viongozi wenu kuridhika na utendaji wa kazi, nikaona ni vyema nitafute zawadi ya mwaka mpya, sio kubwa sana, na zawadi hii sio kwa sababu ya bajeti iliyotengwa katika mkoa wa Dar es Salaam, bali ni upendo na imani walionayo wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam dhidi ya mkuu wao wa mkoa na timu yake nzima katika utendaji wa kazi, na hasa kuamini tunachokitoa kinafika, na hasa kinafika kwa walengwa. Na ndio maana ndugu zangu wa CRDB, ndugu zangu wa NMB na naibu meya hapa ambaye ni diwani, naye nilimwambia tafuta na wewe ng'ombe, unaweza kukaa kwenye kata yenye machinjio alafu una uwezo wa kupata ng'ombe, maanake hufai tena kuendelea kwenye hiyo kata. Ni sawa kwenda kwenye mtaa ukamkuta mwenyekiti wa mtaa, mtaa wake unauza gongo, na si unamkamata kwanza yeye, kwa sababu yeye atapatikana na gongo tu. Kwa wengine nimeomba, japokuwa ilikuwa ni wazo la haraka haraka, lakini si haba. Namshukuru Mungu kwamba tumepata kitu angalau cha kwanza nacho, na ni matumaini yangu ya kwamba mwakani Mwenyezi Mungu akituwezesha, watumishi wote wa mkoa wa Dar es Salaam watakuwa na zawadi nzuri, na hasa wale waliovunja rekodi, manake heshima yao lazima tuilinde. Mkuu wa mkoa huwezi kuwa mkuu wa mkoa tu bila kuwa na polisi, bila kuwa na wanajeshi, bila kuwa na madaktari, bila kuwa na wahasibu, manake hawa watu wote wanakufanya unafanya kazi zako vizuri. Kwa hiyo niseme tu kwamba Mungu anatambua kazi zenu, Rais Dr. John Pombe Magufuli anatambua kazi zenu, na ndio maana hata leo ameamua kuingilia kati sakata la kikokotoleo si kinaitwa nini, kuhakikisha kwamba watumishi hampati matatizo. Na mimi naigaiga nyendo zake, na mimi nikasema wakati mzee anahangaika na makubwa ya kitaifa, hata na mimi nihangaike na haya madogo ya levo yangu ya mkoa. Kwa leo ninawapatia polisi kwa kazi nzuri mnayoifanya ya kutunza na kulinda amani usiku na mchana, mkilinda mageti ya watu, watu wamelala. Ninawapa ng'ombe 20, askari wangu wa kale kifua mbele. Jeshi la Wananchi, kwa uaminifu wenu na kujitolea kwenu, si tu kwamba ni walinzi wa amani, lakini hata huduma za kijamii mnazozitoa ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Na mimi ninapowaiteni kwenye afya, kwenye barabara, kwenye upandaji wa miti, kwenye usafi, mpo na kukabidhi Chief of Staff ng'ombe 20 kwa niaba ya wanajeshi wa Jeshi la Tanzania ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Lakini kwenye sekta ya afya tunao madaktari, tunao manesi wanafanya kazi nzuri. Muhimbili wanafanya kazi nzuri, Ocean Road kazi nzuri, Amana, Temeke pamoja na Mwananyamala. Na ukienda mbali zaidi kuna maeneo mengine wananchi wanapata huduma bila kufika kwenye hizi hospitali zetu za rufaa, na wao na wakabidhi ng'ombe 20, watakula wao na wagonjwa wote waliolazwa wodini ndani ya hizi hospitali katika siku ya mwaka mpya tarehe 1 2019. Ni matumaini yangu chachu hii ndogo itaongeza morali ya utendaji wenu wa kazi.
Na ni idara dalili njema naamini ya kwangu na rasi wangu na timu ya ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kuwaongezea morali watendaji kazi. Ni maombi yangu tujipange zaidi, tumsurprise Rais Magufuli mwaka 2019 kwa kuongeza uwajibikaji, kwa kuongeza ulipaji wa kodi, kwa kuhakikisha kwamba Dar es Salaam inakuwa namba moja kwa kila kitu, kwa huduma, kwa upendo kwa wananchi, kwa usalama kwa mkoa wetu, lakini zaidi ya yote kwa fursa za kibiashara na ulipaji wa kodi. Mwisho nimalizie, wana Vingunguti tunawajengea machinjio mpya ya kisasa ambayo ina takriban thamani ya kama bilioni 8.5, na hizi fedha ameshakwisha kuzitoa Rais Magufuli, na si muda mrefu, kati ya mwezi wa kwanza wa pili tunaweka jiwe la msingi ujenzi wa machinjio, machinjio ambayo yatawezesha tuuze nyama zetu ndani ya supermarket zilizoko ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, tuuze nyama ndani ya mahoteli makubwa walioko katika mkoa wetu. Asilimia 85 ya nyama inayouzwa kwenye supermarket, inayouzwa kwenye mahoteli makubwa inatoka nje ya Tanzania, na wakati sisi ni wa pili kwa Afrika kwa kuwa na ng'ombe. Haipendezi.